Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, haleluya, heri ni jina la Yesu. Tukuza jina, tukuza jina, tukuza jina la Yesu. Oh, tukuza jina, tukuza jina, haleluya, tukuza jina la Yesu. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana wa wote. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana wa wote. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Bwana, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Maisha yangu namwachia Yesu, oh. Maisha yangu namwachia Yesu atawale. Maisha yangu namwachia Yesu Bwana. Maisha yangu namwachia Yesu atawale. Kweli ujana wangu namwachia Yesu. Maisha yangu namwachia Yesu atawale. Maisha yangu namwachia Yesu. Maisha yangu namwachia Yesu atawale. Wacha tujipeane kwa Bwana. Just tell God. Baba, nakuachia maisha yangu asubuhi ya leo, najiachilia mbele zako Bwana. Baba, maisha yangu nakupa. Baba mfalme wa amani, nimekuja mahali hapa Bwana kwa ajili yako. Baba, ninataka kukutana nawe, nataka kukusikia, nataka kusikia sauti yako Bwana ikinena na moyo wangu, ikinena na maisha yangu. Nakupa maisha yangu, nakupa moyo wangu, nakupa mawazo yangu, Mungu wa Israeli. Baba mfalme wa amani, kila nilicho nacho ni chako, ninajipeana kwako Mungu wa Israeli, sishurutishwi kujipeana kwako. Ninakupa Bwana, ninakupa maisha yangu, nakupa moyo wangu, ninakupa fikra zangu, ninakupa nafsi yangu Mungu wa Israeli, ninakupa mfalme maisha yangu, mwili wangu ni hekalu lako Bwana, lichukue Bwana, tawala maisha yangu, keti kwenye kiti cha enzi cha maisha yangu, unitawale Bwana. Baba, maisha yangu nakupa, mawazo yangu nakupa, nia yangu nakupa Bwana. Baba, nitembelee, nitembelee Mungu wa Israeli, nena katika moyo wangu, nena katika mawazo yangu Mungu wa Israeli, dhihirisha nguvu zako ndani mwangu, utukufu wako uonekane maishani mwangu, kwa kuwa unaishi milele. Nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, natamani kufika Bwana, bila wewe hakuna ninaloweza Bwana. Ninakuhitaji Mungu wa Israeli, unene na moyo wangu, unene na mawazo yangu, unene na fikra zangu Bwana, unene Bwana katika madhabahu haya Baba, ukaunganishe madhabahu haya na madhabahu ya mbinguni Baba mfalme, uachilie ngazi ya kutoka mbinguni Bwana, ikaunganishe madhabahu haya. Tunataka kusikia sauti yako.
Tunataka kuona nguvu zako zikitenda kazi kati yetu Bwana. Baba, tunataka kufunguliwa. Baba, tunataka kukombolewa. Baba Mfalme, nena ndani mwetu Jehova, maana wewe ni Mungu ishie milele. Achilia upako, achilia upenyo, achilia upako Bwana, upako uvunjao nira, ukavunje nira za adui katika maisha yetu. Upako uvunjao nira, ukavunje nira za shetani katika maisha yetu, katika akili, katika roho, katika mwili Bwana. Baba, mioyo yetu itakulilia, mioyo yetu inakulilia Bwana. Baba, tunakutazamia Bwana. Wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe tumaini, wewe ndiwe kimbilio Mungu wa Israeli, wewe ndiwe tegemeo. Ni nani kama wewe? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako, hakuna baraka kama zako Mungu ishie milele. Shuka Baba, shuka Baba Mungu wa Israeli, nena katika mioyo yetu, nena katika mawazo yetu Bwana. Oh, nena katika mioyo yetu, katika mawazo yetu Bwana. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana asubuhi ya leo. Baba, kuja kwetu kusiwe kuja kwa kawaida, isiwe ni desturi tu isiyoweza kuzaa matunda Bwana. Baba, kuja kwetu kukawe kuja ambako kutaleta mabadiliko hata katika jamii zetu, katika maisha ya ukoo tuliotoka ndani Bwana. Baba, wengi wanatutazamia Bwana. Oh Yesu, onekana katika maisha yetu Baba, kavunje nira zote zinazotuzuia kusonga mbele. Oh Father, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, we plead your mercy, your grace, O Lord, your love, Jehovah, let it manifest in our lives. In the mighty name of Jesus. Baba, shuka ukatende yale wewe unaweza kutenda katika maisha yetu. Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, tenda yale unaweza kutenda Bwana. Takasa mioyo yetu Bwana, takasa mawazo yetu, takasa nia zetu Bwana. Baba, tunakuhitaji Bwana, sisi ni viumbe tu, mfalme wa amani, kazi ya mikono yako Bwana. Baba mfalme, wewe ni mfinyanzi, sisi ni tope katika mikono yako Bwana.
I destroy every work of the enemy, every demonic forces in the demonic I bind them in the name of Jesus.
Baba mfalme, utufinyange upya, utuumbe upya Mungu wa Israeli, utuondolee mioyo isiyopenda kurekebishwa, utuondolee mioyo isiyopenda kuungama Bwana, ukatupe mioyo iliyonyenyekea Bwana, iliyobondeka mbele zako Mungu wa Israeli.
I cast them into the bottomless pit in the name of Jesus Christ. I cast every power of the enemy, every demonic spirit.
Baba, ninavunja mfalme wa amani uweza wowote ambao ibilisi ameinua kupinga kufanikiwa kwetu katika roho.
I pray, Lord Jesus,
Takasa Bwana, takasa maisha yetu Baba, katuguse tena Mungu ishie milele, kwa kweli Bwana uliye na uweza, hakuna lisilowezekana mbele zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna uwezo kama wako Bwana.
on us more. Power, Lord Jesus, come upon us. Lord, I pray today in the name of Jesus that the Spirit of God shall speak within us, Lord Jesus.
Tuguse Bwana, tuguse tena Bwana, tuguse tena Bwana, tuguze tena Bwana.
The anointing of the King of Kings will flow in our lives every day and every time, as long as we walk on the face of the earth, Lord Jesus, we shall hear the voice of the King of Kings speaking
Baba, utuguze tena, utuhifadhi na kutubariki kwa kweli ni Bwana.
and working wonders in us, Lord Jesus.
Asante kwa wema wako na ukuu wako.
Father, I pray in the name of Jesus Christ.
Jina lako lihimidiwe,
Father, I pray in the name of Jesus, come and speak unto us today, Lord Jesus Christ. Come and reveal yourself unto us, O dear Father in heaven. The Lord Jesus Christ, that the Spirit of the King of Kings will move in our lives, that the Spirit of the King of Kings will work wonders in us, Lord Jesus. You'll set captives free, you'll deliver all that are bound, you'll lift up the downtrodden, Lord Jesus. You'll establish all that calls upon your name, Lord Jesus.
jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako litukuzwe kwa kweli ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako Bwana.
My Father, my Father, I pray today, you are the King of the who breaks every yoke of the wicked one, who destroys every power of the devil, who sets every captive free, who delivers all that are bound in every way, in every situation.
Baba, ninakuinua, ninakuabudu Bwana, ninakuabudu, nitakutukuza milele Bwana. Maisha yangu Bwana nakabidhi mkononi mwako Bwana. Nifunge katika wema wako, nifunge katika neema yako Bwana.
Lord Jesus Christ, I pray today, you are our Father, you are our healer, our deliverer, the mighty one of Israel, the Lord who speaks, the Lord who shows up, the Lord who reveals himself, the Lord who manifests his power into our lives, the Lord who shows up the
Utukufu wako uonekane Bwana. Jina lako lihimidiwe Bwana. Oh Baba, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe Bwana. Onekana Bwana katika maisha ya watu wako wanapolitia jina lako. Dhihirika Bwana, dhihirika Bwana Mfalme, kama vile ulivyodhihirika katika mlima wako Sayuni, Mungu wa Israeli, kukawa na mtikiso mkuu, Mfalme wa amani, miamba ikapasuka, kukawe na moto, Mfalme wa amani, moto wa Roho yako Mtakatifu ukawashwe mahali hapa, kukawe na uvuvio Bwana, Upako wa kichwa chako Bwana ukadhihirike Bwana ndani mwetu, Mungu wa Israeli.
in the name of Jesus Christ, you are the King of Kings, you are the Lord of Lords, you are the Savior, Lord. I pray today, Lord Jesus, release your divine presence today. Release your divine power, Lord Jesus.
Nena katika mioyo yetu, nena katika mawazo yetu Bwana. Jitukuze Bwana katika maisha yetu, kwa kweli Mungu ishie milele.
I pray, Lord Jesus, release your spirit, release your spirit, release your spirit.
Asante Mfalme kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako Bwana, hakuna baraka kama zako Jehova.
I ask
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa.
the anointing of the Spirit in this place today, Lord Jesus.
Uhimidiwe kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zinadumu milele.
Will feel
Father, we thank you and we worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Jesus Christ,
Thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you for your grace upon our lives, oh God. We worship you. We worship you, Lord Jesus.
I pray
We glorify your holy name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, jina lako lihimidiwe.
to this place, Lord Jesus.
Asante kwa wema wako Bwana.
Holy Spirit into this place, Lord.
Tembea Bwana kati yetu.
Dominion in this place, Lord Jesus Christ shall move in your greatness, Lord. That the Spirit of God shall speak within us.
Tembea kati yetu Bwana, tembea kati yetu Bwana, tembea, tembea, tembea kati yetu, tembea kati yetu, tembea, tembea kati yetu Bwana, tembea, tembea, tembea kati yetu, tujaze Roho wako, tujaze, tujaze Roho wako Bwana, tujaze, tujaze, tujaze Roho wako. Oh, huisha nafsi zetu Bwana, huisha nafsi zetu Bwana, huisha, huisha, huisha nafsi zetu. Nijaze Roho wako, nijaze, nijaze Roho wako Bwana, nijaze, nijaze, nijaze Roho wako. Mimi siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Touch me once more.
Once more. Revive me once more. Revive me once more, Lord. Revive me once more. Talk to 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 me once more. Enda mbele za Bwana, mwambie akuguse tena, anene nawe siku ya leo, ikawe siku ya kuleta tofauti katika maisha yako. Kila mtu, hata watoto mahali mlipo. Children, can you start praying? Stand up and begin to pray. Can you tell God to touch you? Children, children, wherever you are, can you stand up? Simameni and start talking to God. Tell him to touch you, to touch you, to revive you, to talk to you. Talk to him. Zungumza na Mungu, mwambie kitu. Baba, twasema asante asubuhi ya leo. Baba, tunataka kuguswa nawe. Mwambie Bwana, nataka uniguse tena, nataka uniguse tena. Funga macho kijana, can you pray? Pray. Talk to God. Tell him, God, touch me. Touch me. I'm here. Touch me. Touch me once more. Touch my life. Touch me, Lord. Touch me. Touch me, Father. Touch me, Lord. Touch me. Touch my life. Baba, niguse tena. Kuguswa wako huleta mabadiliko katika maisha. Gusa moyo wangu, gusa nafsi yangu, gusa roho yangu Bwana. Nijaze Roho yako Mtakatifu. Nena katika moyo wangu Bwana. Baba, ninakuhitaji, ninakuhitaji Baba, pasipo wewe hakuna ninaloweza. Ninahitaji kuguswa nawe, ninahitaji mkono wako Mungu wa Israeli. Mkono wako una nguvu, mkono wako huleta mabadiliko katika maisha ya wale wanaokutumainia. Moyo wangu unakuangalia, moyo wangu unakutumainia. Wewe ni kimbilio langu, wewe ni tumaini langu, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo la maisha yangu. Pasipo wewe hakuna ninaloweza. Mungu ishie milele, nitazame upya, nitazame upya Bwana, kwa ajili ya kazi iliyotendeka pale msalabani, kwa ajili ya kazi ya msalaba Baba, ninaomba siku ya leo ilete mabadiliko katika maisha yangu. Baba, nimekuamini, ninakuamini Mungu wa Israeli, ninakupa moyo wangu, ninakupa maisha yangu Baba, pasipo wewe hakuna naloweza. Oh, mfalme wa amani, uliona jinsi nilivyokuwa ninawindwa, ukamwona, ukamtuma mwanao aje afe kwa ajili yangu. Mfalme wa amani, ukaja na habari njema, habari njema kwa ajili ya masikini, habari njema kwa ajili ya wanyonge ambao hangeweza kuifikia. Mungu wa Israeli, habari njema ya wokovu, ya kukombolewa. Baba, nena katika moyo wangu. Baba, naomba upako wa siku hiyo, upako wa msalaba ukadhihirike mahali hapa, upako wa mlima wa Bwana Sayuni. Baba, ukashuke mahali hapa, kwa kuwa ni Mungu aishiye milele. Father, we are praying, Jehovah, release the power of the mountain of the Lord, the power of Lord. In the mighty name of Jesus, touch us once more. Touch us once more. Give us a humble heart, O Lord, that is ready to obey and to follow you. Father, deliver us, O God, from yokes of witchcraft, Father, from the bondage of the enemy. We plead your mercy. We plead your mercy. Oh, the power. Release, O Lord, your power of forgiveness, Father. The power of Mount Zion. The power that manifested on Mount Zion. Father, let it melt the hearts of your people. Father, in the mighty name of Jesus. Oh Baba mfalme wa amani, nguvu za Kalvari, wacha nguvu za Kalvari zikadhihirike Bwana. Mfalme wa amani, kuaibisha shetani, kuaibisha bila mipango ya shetani. Baba mfalme, we are praying for the power of Calvary that shook, oh God, the strongholds of the enemy, that shook the strongholds of the enemy and brought the enemies under our feet. Let the power of Calvary begin to manifest. The power that breaks the yoke, that makes a way where there is no way, that gives people access, oh God, to the throne of mercy, to the seat of mercy, Lord. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, the blood of Jesus, the blood, the river of the blood of Jesus, begin to flow from the top of our head to the sole of our feet, cleansing and decreeing liberty, liberty, good news, good news, liberty, restoration, resurrection, the power of Calvary, the power of Calvary wins, the power of Calvary conquers the enemy, the power of Calvary shakes even the gates of hell in the name of Jesus. Because of Calvary today, because of the power of Calvary, Lord, no prison will hold us captive. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we pray, release the anointing of deliverance, O Lord. We pray the anointing of deliverance by the power in the blood of Jesus, the blood of Jesus, the power in the blood of Jesus, the power of Calvary. Today, today it is finished. It is finished. No more suffering because of Calvary. No more staying in bondage again because of Calvary. Baba, tunaomba upako wa Kalvari, upako wa Kalvari, upako wa Kalvari katika mioyo, katika mawazo, katika nia, katika kuona kwetu, katika mienendo yetu. Kwa sababu ya Kalvari, mikono yetu ifunguliwe Bwana. Kwa sababu ya Kalvari, Baba, mikono yetu ifunguliwe. Tenda muujiza Bwana, tenda muujiza Bwana. Nena katika mioyo yetu Bwana, sambaratisha nguvu za giza, sambaratisha mamlaka ya kuzimu, vunja misingi ya miovu, unavunja misingi miovu, inatikisa misingi ya giza katika jina la Yesu. Kwa sababu ya ushindi wa Kalvari, misingi miovu ambayo ibilisi ametumia kuwanasa watu wako kama ndege, siku ya leo naitikisa na kuing'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulipoangikwa msalabani ukasema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Watu wako wasiwe watumwa tena, watu wako wasiwe watumwa tena. Dhihirika katika maisha ya watu wako Bwana, dhihirika katika maisha ya watu wako Bwana. Nena katika mioyo yetu Bwana, tunakupa maisha yetu, tunakupa mioyo yetu. Nena ndani mwetu Bwana, nena ndani mwetu Bwana. Onekana Bwana kwa kweli Bwana.
Baba, ukatuguse tena, ufungue macho yetu ya ndani Baba, tuone utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu. Networks za mizimu ambazo zimeundwa kuzuia watu wako kupenya, kuzuia watu wako wasisonge mbele, siku ya leo nakatisha networks zote za kuzimu, nguvu za giza, mfalme wa amani, naziamuru katika jina la Yesu zikapate kushindwa siku ya leo Bwana. Neno lako lililo na nguvu likanenwe, likanene katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Baba mfalme wa amani, kunyamazisha sauti ya mzimu. Baba, tunaachilia moto katika madhabahu yote yanayolenga huduma hii, madhabahu yanayolenga huduma hii siku ya leo, madhabahu ya giza, natuma moto, naachilia moto. Watu wako Bwana wanapokuwa katika uwepo wako, wache moto wako ukateketeze madhabahu yote yanayoinuka kupinga watu wako wasisonge mbele, kupinga watu wako wasifanikiwe katika roho, katika mwili. Fanya watu wako waone kana kwamba maombi yao hayawezi kutenda kazi. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, wacha moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze, ukateketeze madhabahu yote ya kuzimu, roho za giza, roho za kiameleki Bwana zinazoinuka kuleta wivu na chuki na kuzalisha watu wa Mungu matunda ya giza. Siku ya leo moto wa Mungu wa Eliya, moto wa Mungu wa Eliya kutoka katika mlima wa Bwana ukateketeze, ukateketeze madhabahu ya Baali, madhabahu ya miungu katika jina la Yesu. Madhabahu ya Moleki na yateketee, yateketee, kamba zao, networks zao ziteketee, zikatike na vunja na kuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakatisha kazi za giza, nakatisha mipango ya adui, roho zote zilizotiwa majukumu ya kuona kwamba wapendwa hawasimami, hawasongi mbele, hawafanikiwi katika roho, ninavunja misingi hiyo, ninasambaratisha katika jina la Yesu. Naachilia upako wa Roho Mtakatifu ambao kama moto ukafukuzilia mbali majitu, roho za kiameleki, roho za watu walio hai na waliokufa zinazoonekana kwa mfano wazee wakongwe wanaotufuatilia kwa kasi, nakemea, nasambaratisha, nakemea katika jina la Yesu. Upepo wa kishetani ninaukomesha, upepo wa kishetani na ukomesha, uvumi wa giza na ukomesha, giza la adui lisiloweza kuruhusu mfalme mema kutendeka kati ya wana wa Mungu. Siku ya leo naliondosha na mwangaza wa Roho Mtakatifu, mwangaza wa neno, mwangaza wa jina la Yesu, mwangaza wa Imanueli, mwangaza wa Yesu Kristo, ukadhihirisha nguvu zako kufukuzilia mbali giza, kufukuzilia mbali giza katika jina la Yesu. Naponda roho za vichwa, ninaziza nyoka, naponda roho ya nyoka na ikanyaga chini ya miguu yangu katika jina la Yesu. Naseta mwana simba, na simba, naseta nyoka chini ya miguu yangu katika jina la Yesu, na majoka ninawaseta wote kwa sababu ya kazi ya Kalvari, kwa sababu ya kazi ya Kalvari. Ibilisi hawezi kustahimili mlima wa Bwana. Katika mlima wa Bwana kuna Mungu, katika mlima wa Bwana kuna Mungu ambaye ni amiri jeshi. Katika mlima wa Bwana kuna Mungu ambaye ni muumba vyote. Baba, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa Bwana, umetukuka. Baba, utupe ujasiri. Baba, utufunzae vidole vyetu vita. Uinuliwe kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele. Oh, asante Bwana, inuliwa Bwana, tukuka Bwana, pokea sifa, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Jina lako ni Jehova, jina lako ni Rafa, jina lako ni Nisi, jina lako ni Jehova Jire. Wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Unasikia sala za wanao, unagusa mioyo. Asante Bwana, unaleta mabadiliko, unakomboa Mungu wa Israeli, unatuzingira kwa ua lako la moto. Uinuliwe Bwana, unaondosha magonjwa. Jina lako lihimidiwe. Haleluya. Wewe ni Bwana wa vita. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, Pokea sifa Bwana. Maisha yangu nakupa, mawazo yangu nakupa, mwenendo wangu nakupa, ninakupa huduma hii Baba. Tawala katika madhabahu haya, tawala katika madhabahu haya. Onekana Bwana, onekana Bwana, wache moto wako upenye hata katika matundu ndani ya ukuta Bwana, kuteketeza miungu, kuteketeza miungu. Nashambulia nguvu zote za giza, roho za magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Makundi ambayo amenasa wana wa Mungu katika shetani Bwana, uchawi, siku ya leo Baba Mfalme, ninatawanya, natawanya, natawanya, natawanya makundi ya Illuminati, makundi ya Gaza, Kayole na makundi mengine Bwana Mfalme wa amani ambaye ametawanya wana wa Mungu siku ya leo ninafungua watu wako, natawanya makundi hayo na kuvunja vifungo vyao, ninavunja vifungo vyao, ninavunja vifungo vyao siku ya leo. Neno ambalo ni habari njema hata kwa maskini, hata kwa waliotengwa, siku ya leo linapata nguvu katikati ya watu wako popote walipo. Anga hii ikapokea habari hii, ikapokea habari hii katika jina la Yesu. Naachilia moto katika kiti cha malkia wa anga, naachilia moto, moto wa Yesu ukafukuzilie mbali na kuteketeza makao ya malkia wa anga, malkia wa ardhi hii katika jina la Yesu. Madhabahu yanayoseta wana wa Mungu siku ya leo na kuachilia upepo mkali kuwafukuza wana wa Mungu kutoka katika mahali pa kubarikiwa kwao. Siku ya leo ninakomesha, ninakomesha katika jina la Yesu, kwa neno ambalo lilikuwepo tangu mwanzo, ninakomesha kwa neno ambalo liliumba ulimwengu likafanyika mwili likakaa katikati ya wanadamu. Baba, ninakomesha, ninakomesha kazi za giza, ninakomesha networks za kuzimu, na ninaitisha upako na uvuvio wa kipekee, naitisha upako na uvuvio, uvuvio Mungu wa Israeli. Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe, uinuliwe, inuliwa Bwana, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Yoshua, uliyempa Yoshua uwezo wa kusimamisha jua. Siku ya leo jua linasimama hadi vita hivi viishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, onekana, onekana, nyota na mwezi na jua, mfalme wa amani, zikaingia katika vita hivi kuangusha kila madhabahu ya giza, kuteketeza kazi za shetani katika jina la Yesu, na viapo vya kishetani vya kufunga njia zetu za mapato, kufunga masomo yetu siku ya leo navunja viapo hivi, navunja maagano ya kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uinuliwe Bwana, uinuliwe, wewe ni Bwana Mungu wa Yoshua, upanga wa Gideoni, Mungu wa Israeli. Oh, uinuliwe, uinuliwe Bwana, Bwana uinuliwe, uinuliwe Mungu wa Israeli. Pokea sifa kwa kuwa ni Bwana ambaye hautakubali Wamidiani washambulie mfalme mashamba ya watu wako Bwana, wasiweze kupata mavuno, mavuno mfalme wa amani ya kazi ambayo wanafanya. Mfalme wa amani, onekana Bwana, onekana Bwana, wacha moto wako ukateketeze nzige, wacha moto wako ukafukuzilie mbali nzige, mfalme na konokono, mfalme wa amani. Oh mfalme, na wadudu wote mfalme waliotumwa mfalme kula nafaka ya watu wako siku ya leo tunaomba upako, upako, upako wa Emmanuel Baba, ukashuke katika mioyo ya watu wako Bwana, watu wako wakafunguliwe, macho yetu yakatiwe nuru, macho yetu yakatiwe nuru Mfalme, pumzi ya Roho Mtakatifu mfalme wa amani ikashuka mahali hapa Bwana. Oh Baba Mfalme, malaika wa upako, wa upenyo, wa uponyaji, wa ukombozi Father, let them be activated, these angels, oh Lord. Angels, angels, be activated, be activated. Begin to be active in the middle of the people of God. Be activated, be activated in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, angels of healing and deliverance, be activated, be activated. We feel restoration, restoration. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, be manifested in our hearts, in our souls, Jesus. Excellent Lord. Marvelous God. Glorious God. We bow before you. We exalt you. Hallelujah. Multiply, multiply. Angels, angels. Be activated, each one according to their assignment. In the name of Jesus, we pray for restoration and deliverance, O Lord. Let yokes be broken. Jesus, I worship you. You are our deliverer. You are our deliverer, Lord. Jesus, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Move in our midst, Lord. Move in our midst, Father. Oh, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, we surrender. We surrender every organ, every part of us, we surrender to you. Jesus, we refuse to be yoked together with non-believers, Father. Every yoke of Amalekite in us, let it be consumed by fire. Ignite the fire of the Holy Spirit in us, O Lord. We quench the fire of the wicked in our hearts, in our souls, in our spirit. In the name of Jesus, let every shrine that is speaking contrary to the will of God in our lives begin to catch fire. It must begin to catch fire in the mighty name of Jesus.
And take
Thank you, Lord.
the blood of Jesus Christ,
Thank you, Father. We are insects that have been buried in my feet, that are causing me to walk the wrong path, that has stolen my path today. I pluck them out. I uproot them all. I uproot them. I uproot them. They cannot remain there. In the mighty name of Jesus, those that have taken my possession, when I stand, when I walk, it is somebody else walking and not me. I refuse to allow that. I give my feet. My feet belong to Jesus. My hands belong to Jesus. Can you begin to pray? Can you begin to pray?
Jesus.
Talk to God. Don't fear. Talk to God. Can you utter? We are on the mountain of the Lord, and God is here. His presence is here. He is hearing to our prayers, our confession, as we give ourselves to Him. Our fingers will not be used as tools for the devil. The devil will not use our fingers to walk and to destroy people's destiny. They belong to Jesus. They are weapons in the hands of God. My hands, my feet, my head, my knees, they all belong to Jesus. They all belong to Jesus. My head, my mind, whatever evil that was buried in my heart, in my soul, in my spirit, that is fighting me, that is fighting my destiny, that is derailing me today, I rebuke it. I denounce it. I command it to leave my life. It must leave my mind, my soul, my spirit.
Reigns in my life. Jesus reigns in my life. My body is the temple of God. Hallelujah, Jesus. My body is your temple. My body is your temple. Father, I pray. Manifest in my life, Lord. Release healing. Release healing and deliverance, Lord. Father, release healing and deliverance, Lord. Father, release healing and deliverance. Let yokes be broken. Let yokes be broken. In the mighty name of Jesus. Achilia utakaso Bwana. Achilia ukombozi. Achilia utakaso. Oh Baba, achilia utakaso na ukombozi. Watoto wetu wakombolewe. Watoto wetu wakombolewe Bwana. Watoto wetu wakombolewe. Amani yao iwe nyingi. Watoto wetu wakombolewe, waongozwe Baba. Wafunzwe nawe Mungu wa Israeli. Amani yao iwe nyingi. Oh, jina lako lihimidiwe. Haleluya. Haleluya Jesus. Wewe ni Mwokozi. Uinuliwe kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele. Pokea sifa Bwana, pokea sifa na utukufu. Jina lako lihimidiwe. Oh, haleluya. Jina lako lihimidiwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Maisha yangu nakupa. Maisha yangu nakupa. Maisha yangu ni yako. Akili zangu ziwe akili zako Bwana. Jaze hekima yako Bwana. Ninaomba upako wa hekima, upako wa maarifa, upako wa kufunguliwa masikio, upako wa kufunguliwa macho, upako wa uhai, upako wa uvuvio. Baba, tunaomba onekana Bwana, onekana Bwana. Oh, haleluya. Baba, onekana, onekana Bwana, onekana watu wako wanapoliitia jina lako. Baba, fungua mbingu, fungua mbingu, tunyeshee baraka, tunyeshee baraka Bwana. Tunataka kusonga mbele. Baba, utupe upako wa kusonga mbele. We are praying for the anointing of progress, O Lord. We are praying for the anointing of progress, Jehovah. Lord God Almighty, arise, arise, Lord. Father, deliver the poor and the oppressed, O Lord. Baba, utukomboe kutoka katika networks ambazo ni za kutufunga na kutuweka mateka. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna lisilowezekana mbele zako. Jina lako likahimidiwe. Asante Bwana, jina lako lihimidiwe. Unaweza yote, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Jina lako lihimidiwe. Asante Bwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, Bwana unayetenda mema. Jina lako litukuzwe. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord. You are a merciful God. Who can compare you, Lord? Who can compare you? Oh Jesus, Jesus, Jesus. We cannot remain in bondage. We are free because of the blood. We are free because of the blood. We can never remain in the bondage of the wicked. They cannot stop our dedication, Lord. They cannot stop us, Lord. They shouldn't stop us, Lord. Oh, Lord, they shouldn't have an upper hand over the children of God. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, we pray, deliver us, O Lord. Deliver us, O Lord, from the hands those who helped us, O Lord. When they were helping us, oh God, they were binding, releasing curses, Father. Deliver us, Father. Deliver us, Father. Deliver us, Father, God Almighty. Deliver us from soulish prayers, O Lord. From the witches, O Lord, from the covens, Father. Every altar that is fighting our destiny, let it catch fire in the name of Jesus. Let us release fire on any altar Any altar that is connecting to your name, any altar that is speaking evil concerning your destiny, can you release fire? You know that which you desire in your heart. Every altar that cannot allow you to penetrate, to pass through, to progress, can you release fire? Can you release fire on that altar? Every evil covenant made on the altars of darkness, of the witches, combined with the soulish prayers, let them catch fire. Can you start releasing fire? I release fire. I release fire on every altar. Every altar calling my name for evil. Every altar that is connecting to the powers of darkness and principalities that are waging war against my destiny, against my family, against my career, against my education, against the works of my hands. Every altar today, I release fire. Those altars of darkness, altars of witches, of people who envied me, people who never wanted me to rise. Today, let the fire of the Lord consume their altars. Let the fire of the Lord consume those altars. I release fire on those evil altars, Father, that are speaking evil concerning my life, concerning my death, concerning my career, concerning my marriage, concerning my children. I release fire on those altars, altars of sickness and diseases today. Catch fire, catch fire in the mighty name of Jesus. I release fire on whatever tool the wicked are using against me. I release fire. I break that connection. I break that network. Let the fire of the Lord, let the fire of the Lord consume the evil altars. Let the fire of the Lord consume the evil altars of my life, of my destiny, of my destiny. Evil altars, evil altars, evil altars of diabetes. And Father, oh God, of stroke, of epilepsy. Those evil altars today, I break them, I crush them, I break their networks, powers and principalities connecting to these altars today. By the fire of the Lord, be driven out of my life, out of my family, out of my children. Evil powers of darkness monitoring me from the village today. Catch fire. Let the fire of the Lord consume you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I break every chain, every demonic connection that is monitoring me, following me, that has vowed that I cannot rise, that wants me to languish in poverty and pain. Today I silence them by fire. Let the fire of the Lord consume and destroy and break the chain. Today I lose my children from the grip of the wicked. In the name of Jesus, I recall my star. I recall my star. I recall my shining. I recall my star. I recall my shining. In the name of Jesus, my career, my career. In the name of Jesus, I break the curse of the wicked over my life, the curse of the friendly enemies. In the name of Jesus, I break the curse of the wicked, the curse, the evil covenant that I was entangled with, oh God, without my knowledge or with my knowledge today. Father, today I break those covenants that are tied to their altars. Those covenants that are tormenting my family, that cannot allow me to I break the evil by the power of the Holy Ghost, in the name of Jesus, I recover my garments. I recover my garments of glory. Today I break the evil garment. The evil
In
Baba, ninakataa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nataka tuvunje madhabahu, madhabahu yanayokufanya ujione umerudi mahali, umerudi nyuma badala ya kusonga mbele.
Madhabahu yanayotureduce kuwa watoto wadogo na tumevaa mavazi ambayo hata si yetu. Tunataka kuvunja madhabahu, madhabahu ya kuturudisha mashambani, mavumbini, kuturudisha shuleni, primary, nursery, kuturudisha mahali ambapo hatakani tuwe tuko. Madhabahu yanayotuunganisha na kufanya mambo kama hayo, kutopoteza njia hata katika ndoto. Tunajipata tunazungumza katika maeneo ya umasikini. Siku ya leo tunataka tuvunje, shambulia, shambulia madhabahu hayo na maagano yote ambayo umehusika kwa kujua na kwa kutojua, ambayo yanakuunganisha na madhabahu haya. Siku ya leo, hebu nena kwa moyo wako na kinywa chako, zungumza mwenyewe, navunja, navunja madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya watu wa kale, madhabahu ambayo nilijipata ndani kwa sababu ya huduma nilizoenda, katikati ya majukwaa katika majukwaa niliyosimama, katika platforms ambazo nilisimama nikahubiri, madhabahu hayo yakaninasa na kunishika na kunirudisha nyumbani. Siku ya leo natuma moto, natuma moto. I release fire on those altars of backwardness. I release fire that are on those altars that are pulling me into the village, that are refusing me to soldier in the physical and the spiritual realm. I break those altars. I release fire. I release the fire of Mention those altars and begin to break them. Can you mention those altars? Begin to attack them by fire. Mention any altar wherever you suspect there is an altar that is fighting you. Can you release fire in the village, in the city, where whichever connection, in the village, in Kayole, any altar that is holding the people of God, that is holding the youth, that is holding, oh Father, in the mighty name of Jesus, let those altars begin to break. Let them begin to break. The altars of darkness, the altars of Baal, the altars of Molech, the altars sacrificing our children, the altars sacrificing our youth. Today we release fire. We release fire. We release fire on every altar that is manipulating our youth, that is manipulating our parents, that is manipulating our brothers and sisters. Altars that are manipulating families, begin to catch fire. Begin to catch fire. Begin to catch fire. Let the fire of the Lord consume them to ashes. Let the fire of the Lord begin to consume them to ashes. In the mighty name of Jesus. In the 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 name of Jesus. Altars of witchcraft, altars that are fighting our progress and our journey, begin to catch fire. Begin to catch fire. Let the fire of the Lord drive them out. The fire of the Lord drive them out of our life. Father, principalities connected to this altar, fire of the Lord, drive them out. Fire of the Lord, drive them out of our life. Monitoring spirit, fire of the Lord, drive them out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We lose ourselves from the bondage of the strong man. We lose ourselves from the bondage of the strong man of the city. We lose ourselves from the bondage of the strong man of the village. We lose ourselves from the bondage of the strong man of the city. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Household witchcraft catch fire. Household witchcraft catch fire. In the mighty name of Jesus. Baba onekana. Religious witchcraft catch fire. Religious witchcraft catch fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By the power of Mount Zion, where the Lord is, and numerous angels and the souls of the righteous ones made perfect. Today, where Jesus is our winner, our conqueror. Father, glorify yourself. Be glorified, be glorified, be glorified, Lord. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. I stop the wind, the evil wind, the evil wind, the evil wind. Today, I stop it. The wind of the devil. Today, I stop it. I stop it in the name of Jesus. And I speak peace. Peace in our hearts, soul, and spirit. Peace be still in our homes, in our lives, in our children, in our systems. I speak peace. Let the peace of the Lord prevail in our lives. In the mighty name of Jesus. Jesus, we worship you. We glorify your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Uinuliwe Baba kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zinadumu milele. Asante Bwana. I want us to pray. Let us pray for the leadership of this church. Let us pray that God will manifest in the lives of the leadership of this ministry. Let us just pray. Pray heartily and be blessed as you pray for the leaders of this ministry. Pray for the pastor, pray for their families, pray for their children. Baba, twasema asante kwa ajili ya wachungaji. Asante Bwana kwa ajili ya uongozi Bwana umetia katika kanisa hili. Asante Bwana kwa ajili ya mchungaji Baba, namwombea ulinzi, namwombea ukombozi, namwombea kufunguliwa. Naomba Roho yako Bwana akanene katika maisha yake. Takasa viongozi ambao umewachagua katika kanisa hili. Baba, unajua mioyo yao, unajua mawazo yao. Baba, naomba uwafungue kutoka katika vifungo vya giza, uwafungue kutoka katika vifungo vya ibilisi. Baba, uwatetee na kuwapigania, watetee na kuwapigania. Usikubali mfalme ibilisi awakandamize. Baba, wape roho ya ushindi, upako wa hekima, upako wa maarifa, uwaguse tena Baba, uwaguse tena, uwaguse tena Bwana, mkono wako usiwapungukie, maana Baba unawapenda. Ninawaombea utakaso, ninawaombea ukombozi, naomba nguvu zako ziwashukie Baba, waguse, watakase na kuwaosha kwa damu yako. Utukufu wako Bwana na udhihirike katika maisha.
Tu. Nataka tuombe mambo mawili, taja tu kwa haraka. Nataka tukumbuke wamishonari CMU mahali walipo, Bwana awatetee. Mkumbuke Priscilla, mkumbuke Preston, mkumbuke Wycliffe. Tuombe Bwana awaongoze na awape ushindi, awape kibali kule walipo. Hebu tuombe, taja majina hayo: Wycliffe, Priscilla na Preston na wamishonari wengine popote walipo. Bwana awatetee na kuwafungulia milango. Baba, twasema asante, asante Bwana kwa nguvu zako za ukuu. Asante kwa pendo lako Bwana. Asante Bwana kwa wamishonari. Asante kwa ajili ya Preston Bwana. Ninamkabidhi mkononi mwako. Nakushukuru kwa ajili ya dada Priscilla. Asante Bwana hata na ndugu Wycliffe Bwana. Watakase, wakomboe, wapate kibali machoni pako. Kazi wanaotenda Bwana ni kazi yako Bwana. Wafungulie milango, wapate kibali machoni pako, watetee na kuwapigania. Tembea nao Mungu wa Israeli, wasipungukiwe kwa chochote. Baba Mfalme, wape nafsi, wape mioyo kupitia katika maisha yao, wengi wakuone, wamishonari na watumishi wako popote walipo ulimwenguni mote. Baba, upako wa Roho Mtakatifu ukaenende nao. Tunadai nafsi za wengi kwa ajili ya Yesu. Watume watenda kazi Baba, wakafanye kazi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. The last one. The last one, I want us to pray. I want us to pray for Brother Osborne. I am happy he's around. I want us to plead for God's mercy over the life of Brother Osborne. Osborne, can you come? Osborne Omsundi, can you come? I want us to pray for God to remember mercy, to remember mercy. And we plead the blood of Jesus to deliver. God said the gates of hell cannot overcome. Milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. The gates of hell can never prevail against the church of God. Just humble before God, kneel down as the church prays for you. Osborne, just kneel down. Pray for this brother. Tell God, it is for this purpose the Son of Man was manifested, that he may destroy the works of the devil. Let us pray for God's mercy. God's mercy. God's mercy. Can you pray? Just begin to pray and intercede for this brother, for his life and his destiny. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kazi ya msalaba. Asante kwa ajili ya ndugu mpendwa Osborne. Asante kwa ajili ya maisha yake, Mungu ishie milele. Baba, namkabidhi na ndugu huyu mkononi mwako Bwana. Wewe ni Bwana unayetakasa. Wewe ni Bwana unayekomboa. Wewe ni Bwana unayeongoza katika njia za haki. Takasa ndugu huyu Bwana. Mkomboe Bwana. Kumbuka rehema zako jinsi ulivyotupenda, ukamtoa mwanao wa pekee afe kwa ajili ya Yesu. Baba, ndugu Osborne asiwe mtumwa wa Ibilisi. Ndugu Osborne asiwe mtumwa wa Ibilisi. Asiwe mateka ya madhabahu ya giza. Baba, ninaomba katika moyo wake unapokulilia, Baba ukamfungue. Baba, komboa ndugu huyu. Komboa ndugu huyu Bwana. Sikia kilio cha moyo wake Bwana. Damu ya Yesu. Ninanena damu ya Yesu katika maisha ya Osborne. Father, I plead the blood of Jesus. You are a merciful God. Ulimtuma mwanao pekee msalabani kwa ajili ya ndugu huyu. Baba, nadai roho yake kwa ajili ya Yesu. Nadai maisha yake kwa ajili ya Yesu. Nuru yako ipenye katika maisha ya Osborne. Nuru yako ipenye katika maisha ya Osborne. Baba, ukamkomboe. Baba, ukamkomboe. Ukanena katika maisha yake. Mpe uzima na afya. Fungua jamii yake kutoka katika vifungo vya giza. Baba, moto wa Roho Mtakatifu kateketeza madhabahu yaliyomnasa Osborne, madhabahu ya giza, madhabahu ya kuzimu yaliyomnasa Osborne yateketee, yateketezwe na moto wa Yesu, yateketezwe na moto wa Yesu. Vifungo vya giza katika maisha ya Osborne vivunjike katika jina la Yesu. Baba, unapomkomboa Osborne, komboe Stephen, mkomboe Peter Bwana, komboa Nicholas Yehova, komboa Damaris na Joyce, komboa jamii hiyo. Nena katika jamii ya Watson Bwana. Baba, leta utakaso, leta ukombozi Baba, leta mwangaza katika maisha yake. Ibilisi asiwe na uwezo juu ya maisha ya Osborne. Neema yako imshikilie Osborne na kumfungua. Kanisa linaomba, milango ya kuzimu haina uwezo juu ya Osborne.
Ya siku ya leo. Baba, mtakase Osborne. Kanisa limemwombea Osborne. Kanisa limelia mbele zako kwa ajili ya Osborne. Baba, tunamfungua kutoka katika vifungo vya giza. Baba, tunakataa Osborne awe mateka wa shetani. Siku ya leo awe huru Bwana. Nena katika maisha yake Baba, ukajidhihirishe. Baba, nyota ya Osborne ing'ae kupitia katika maisha ya Osborne, ukoo wao ukakombolewe. Baba, tunapoendelea siku ya leo, nena nasi, bariki huduma hii Baba, bariki kila mmoja wetu, utukuse tena, leta mabadiliko katika maisha yetu, nasi tutakutukuza. Baba, mioyo yetu tunaiweka kwako Baba, tunataka kusikia kutoka kwako. Takasa ibada ya siku ya leo, takasa hata vyakula Mfalme vitakavyoliwa mahali hapa, takasa vinywaji Mungu wa Israeli, takasa chai, takasa maji Mfalme aliyo mbele yetu Mfalme, maji ambayo watumishi wako watayatumia Baba, takasa Mfalme, upako wako ukapinye katika maji haya, ukavunje nira na nguvu za giza. Tunakataa ibilisi kupitia kwa chochote kilicho kati yetu Baba, utakase wapendwa, takasa kila mmoja wetu Bwana mahali hapa Baba, tuweze kubarikiwa na popote tutakapokwenda tuwe baraka. Asante Mungu ishie milele, kwa sababu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na kutukuza na kuabudu na kuamini. Amen. Asante Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, watu wote